Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady, mrembo kutoka South Africa.
Ya mwanadada.
Leo hii bwana ameweza kututonya kuhusiana na jinsi ambavyo pati ya mtoto wake ilivyokuwa bwana. Unajua ya NILLAN bwana.
Mtoto wake NILLAN ilikuwa ni juzi, tuliona watu wengi waweza kumuishi babake, pia hakuweza kukaa pembeni.
Watu wanasemaje kwenye Together? Together hivi mbona nyie waongo sana? Akasema nini tena? Tumedanganya nini tena? Akasema wapi ambapo baba yake anasema ametaja pesa. Nikasema sasa mimi nikaamua niwaeleweshe.
Okay.
Nikamwambia hivi jamani, mtu anaposema kwamba tunamwomba Mungu ukue uje uviendeleze hivi vichache tulivyovitafuta tukabarikiwa.
Vitu tulivyovitafuta
Ni vipi hivyo?
hilo wasaidie Waswahili wenzetu eh? Ni vipi?
Utawasaidia nini Waswahili?
Kwa manake baba na manake ni vile
Vichache tulivyovitafuta tukavipata ni vipi?
kwa sababu tunaona Diamond watoto wamshika tu akaanza kuwapeleka mara usafini kule, anaenda kuonyesha, ndio hivyo mtoto anakuwa anajua baba wao ana kitu fulani, ndio anamilikishwa hivyo.
Sasa watu wakasema eti watu wakasema bwana Together, watu wakasema Together, alafu mnapomuongelea Zari mnampondaga sana.
Ndugu yangu ni hatari. Timu Zari wana nguvu ndugu yangu, lakini hatujawahi kukaa tukaanza kumuongelea vibaya Zari the Boss Lady.
Sasa tukasema tunampondaga wapi? Jamani, alafu sisi hatuko kwa ajili ya kumuongelea mtu vibaya.
Ni hakuna mtu yoyote ambaye yani kama akafanya kitu kibaya watu wanamuongelea kwa kile kitu kibaya alichokifanya, sisi tunapita hivyo hivyo.
Tunakiwakilisha.
Kama akafanya kitu kizuri na watu wanamsifia, sisi tunafanya hivi, tunaongea vile vile. Yaani sisi hatujawahi kukaa tukasema hivi, Zari bana, Zari yuko hivi, Hamisa yuko hivi, Tanasha hapa, yani tunaongea, tunawakilisha kitu kilichopo kwa wakati huo.
Ndio.
Hamisa akafanya kitu fulani,
Tuna bwana Hamisa kafanya hiki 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 basi.
Hamisa amemuita yuko hivi, anaonekana yuko na Fedi. Hamisa, sisi tunaongea kulingana na kile tulichokiona na watu walicho maoni yao.
Yeah. Sasa watu wanasema bwana Together, mbona kwa Hamisa na Tanasha sauti zenu zinakuwaga nyororo? Lakini mkija kwa Zari mnakuwa hash.
Kwa mfika kwa Zari mnakuwa wakali kwamba Zari ni hapana, sisi hatuna timu kwanza.
Jamani.
Ni kitu cha kwanza ambacho tukao elewe, hatuna timu.
Ila Together ni moto.
Mashabiki ni watu wako moto sana.
Together. Together ni moto.
Kifupi sisi hatuna timu yoyote na huwa tunaleta taarifa zote ambazo zinaongelewa sana mtandaoni.
Yeah. Na kusema kweli bwana, sisi unajua wakina Hamisa, Tanasha, kina Zari ni watu ambao tunaongelea sana.
Sure.
Tunafahamu tuna mashabiki wengi sana wa Zari, tuna mashabiki wa Hamisa, tuna mashabiki wa Tanasha. Kwa hiyo tutakapomwongelea vibaya labda Zari, kuanza kumtukana, kumtungia maneno, mashabiki wale wa kwetu sisi
Unawakwaza.
tunataka nini kwao?
Unakuwa umewakwaza.
Kwa sababu akiondoka nani atasikiliza Together?
Yeah, sure.
Tukianza kumwongelea labda Tanasha, Tanasha mbavu, Tanasha si na wale wa Kenya watajisikiaje?
Unajisikiaje? Kwanza unamtukanaje binadamu wenzio?
Unamtukana amekufanya nini?
Amekukosea nini?
Labda ndio maana sisi aga hata atuleti hata taarifa ambazo ni za kugesi. Unajua bwana tumemwona sijui na nani yuko na mtu fulani, alitufanyia nini uchunguzi.
Hadi tuangalie kwamba je,
Ndio maana kuna vitu vingine mpaka Together vipi? Mbona muongelee kitu fulani? Kwa sababu sisi hatutaki kukurupukia vitu.
Kuchonganisha watu kufanyeje na kwa sio shikaji.
Kwa ushikaji. Kwa hiyo bwana, tuko na Zari. Zari ameweza kuposti mwonekano jinsi ambavyo sherehe ya mtoto ilivyokuwa.
Okay?
Mimi silikwambia hii ni zaidi gharama iliyotumika hapa ndugu yangu, inaweza ikazidi harusi ya mtu.
Yeah. Ni zaidi ya pesa ya mtu mkubwa, mwenye pesa zake, mfanyabiashara.
Ukabisha. Suluhisha.
Nilikataa bana, nikasema mazingira tu.
Lakini unaonaje ndugu yangu, ni grass tupu.
Alafu ni wale wale ambao walimpamba kwenye siku yake ya kuzaliwa. Anataka si nono, si nono.
Anaitwa nono, wanaitwa hawa nono events.
No, hao unajua nisi ni kwa sababu ukija kuangalia pati ya Zari, ukiangalia pati ya Tiffah na hii ni mle mle, kwa hiyo wapambaji ni wale wale.
Ilivyokuwa. Nono events.
Of course wako vizuri sana.
Ni mambo ya magrass tu.
Hatari sana. Hawa watu wako vizuri mno. Yaani hii party
Lakini inawezekana wako vizuri kutokana na pesa yako.
pesa yako, ya. Yaani wako, ya, wewe maana yake una pesa ndogo ukiwa au pesa yako haieleweki. Kiasi utakuwa tena wanakuambia sisi kwa kweli hatufanyi vitu vya hivyo. Basi nenda sehemu fulani ambao kuna pia na wenyewe wanapamba kwa hela unayotaka wewe, lakini sisi ni pesa kweli.
Wanakukataa.
Zari bana huwa anaga dogo.
Zari hana gadogo.
Ah,
Miaka 4 ya mtoto, lakini party yake utafikiri jamaa mbunge fulani hivi au kiongozi fulani anaoa au tajiri fulani hivi anaoa.
Eti anaoa.
Ndugu yangu, lakini hapo ni sherehe.
Maana kwenye party zetu hizi sisi za birthday kwa sisi mimi sifanyagi, lakini nahudhuriaga. Ona hapa kikubwa ni keki.
Kawaida tu mtu keki, ukumbi.
Kikubwa ni keki.
Viti vyetu vile vya kawaida vile vya plastiki.
Tunakunywa hapo Pepsi, Fanta au Coca-Cola.
Mtu anajitahidi sana, anajifanya amenunua champagne lakini yenyewe analia tu yani inabidi kwanza hata isifunguliwe, aanze anaweza kufungua champagne weke 10,000 hapo ili arudishe gharama zake.
Yani hapo tena hapo.
Mwingine anakuja naweka 20,000 afungue champagne moja. Naweka laki. Kwa hiyo ile akisharudisha gharama ndio yani Hela hamna ndugu yangu.
Umaskini.
Lakini akina Zari
Lakini unaweza ukaenda ukala ukatoka. Bure kabisa.
Bure kabisa, unaruhusiwa.
Nasema tu kuingia ndio itakuwa kasheshe.
Itakuwa changamoto, utapataje nafasi ya kuingia ndani mle?
Lakini ukishapenya tu utoi chochote.
Labda ujifanye mtu wa mapambo na uko busy kabisa, afu unapeka watu kama viti kula, afu unatulia unaenda kujificha. Lakini je, una vazi la sherehe? Watu wameambiwa wavae nguo fulani hivyo, wewe unajua? Kwa hiyo ilikuwa ni nzuri kiukweli, inaonekana tu kwanza imekamilika leo, ameshakamilisha miaka 4 na siku kadhaa. Mtoto afu bonge la ukumbi nini pako fresh.
Zari hapa akaja akaandika kwamba thank you Nono Events for this amazing look. Really appreciated. Hapa naona baada ya kuandika hivyo comment za watu hapa ni nyingi sana. Yeye anasema kwamba crask, kwa sababu kwamba so beautiful, I love every detail. Mwingine anasema kwamba crash happy birthday Nillan. Anasema kwamba it's so amazing. Anasema kwamba so much pressure. Mwingine anasema kwamba happy birthday to you Nillan. Baada ya hivyo Zari kukomea hapo akaja tena kuposti tena hapa, naona sasa picha akiwa yeye pamoja na na watoto wake Wadogo wadogo.
watoto wake hao wadogo wadogo.
Ambapo hapa naona yupo yeye pamoja na Nillan. Nillan yuko hapa amesit kwenye pozi lake safi, yeye kama ndo mhusika mkuu. Tiffah hawezi kumwacha kakake bwana.
Yule ni Yule anamuelewa sana.
kama mapacha hivi. Hapa Kanavyokuwa katakuja kwa mzigo urefu.
Katakuja kamwache kwa sababu unajua ni hata hivyo wanazidiana interval ndogo sana. Mwaka mmoja. Yaani ikitokea mmoja hapo akawa anakuwa kwa kasi au kama anakuwa sawa, unaweza kalingana. Lakini mtoto ana
Nillan atampita urefu Tiffah. Unajua Tiffah amepata ufupi wa babake na mamake.
ufupi babake Na bibi yake juu.
Lakini huyo Nillan yeye ana chembe chembe za urefu.
Kapanda. Ni mrefu kama labda kama kaka zake wale wengine.
Unaona? Kama kaka zake, au sio?
Yeah.
Huyo sasa kwamba Zari akaja akaandika kwamba celebration of Prince Nillan. Anasema kwamba kwa birthday ya kutimiza miaka 4. Au huyo anasema kwamba wow, absolutely amazing. Happy birthday mtoto wetu. Big love from Tanzania. Huyo anasema kwamba so squish. Anasema kwamba he so handsome. Anasema kwamba Nillan he looks like Simba. I love him little boy Nillan. Huyo anasema kwamba wow, happy birthday Nillan. Once again you have the best. Huyo mwingine anasema kwamba Nillan bin Ivan umependeza, mashallah.
Watu wana mambo.
Nillan bin umependeza.
Ivan Mashallah.
Sasa kwamba haitabadilisha chochote, mtu mzima unambulu mtoto wa miaka 4, mpumbavu kweli wewe.
Pia atakuwa ameshachezea block kwa Zari the Boss Lady.
Zamani.
Yaani huyo aweza kaandika hivyo akaachwa.
Zamani.
Aweza akabaki salama.
Sasa kwamba wewe ndo uliyemchukua, kwamba wewe ndo uliochukua mkojo wa Ivan ukauweka kwa Zari ili abebe mimba, au unatafuta comment tu za watu? Anasema kwamba panzipoli wewe. Anasema kwamba awe wa Ivan awe ni wa Mondi haikuhusu.
Kaa pembeni.
Sasa kwamba wamegusa pabaya na mwaka huu lazima wachuchumae, wataingia cha kike. Sasa kwamba da utasema alikuwepo wakati wanapeana mimba. Sasa kwamba eti jamani wabongo wasiokosa haya. Sasa kwamba ushamba tu, kunguru wa Zanzibar wewe. Sasa kwamba mbwa wewe. Sasa kwamba wewe ni mende mwenye madoa, punda wewe. Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.